So today tunakwenda kujifunza jinsi ya kusema nimekutana naye kabla, na how to ask question. Je, umekutana naye kabla? Ndio, nimekutana naye kabla. Hapana, sijakutana naye kabla. Right? If you don't know that, let's jump in the lesson. So this one is in present perfect tense. Tunaangalia neno moja to meet, how to use the word meet in the present perfect tense katika wakati uliopo mtimilifu. This tense is, kwa Kiswahili tunapata maana nime, right? Nimekutana. Tuangalia the word meet in the present perfect tense katika wakati uliopo mtimilifu. With two parts here. This part is in statement form, ni mfumo wa maelezo, and this part is question form, ni mfumo wa kuuliza maswali. So hiyo tutaangalia jinsi ya kusema nimekutana naye kabla, amekutana naye kabla. And here we are going to check out to say how to ask him, je, umekutana naye kabla? Je, amekutana naye kabla? Alright, statement form, mfumo wa maelezo. So kama unataka kusema nimekutana naye kabla, amekutana naye kabla, kukutana na kitu kabla, use this way. So I, we, they, tunatumia neno have, he, she and it, tunatumia neno has. Okay. Baada ya hapo we take a verb form, past participle verb. Tunachukua kitendo chetu katika past participle itakuwa meet, met, met. So I have met dash dash before. Katika dash dash weka kitu au mtu, right? I have met Juma before. Nimekutana na Juma kabla. I met Jackson before. I met my sister before, right? He, she and it we use with the word has. She has met me before. Amekutana na mimi kabla. He has met him before, right? It has met us before, kimekutana nasi kabla. Katika dash dash tutaweka mtu au kitu, right? Itakuwa na maana nimekutana nacho kabla, amekutana nacho kabla, amekutana nacho kabla.